Ushamtathmini binti, ushamuona binti, ushampenda binti, akashakuwa mchumba wako. Je, Uislamu umeweka kitambo gani cha uchumba? Maswali haya tunaulizwa sana jamani, eh? Hakuna pahala popote kwenye Qur'ani na Sunna paliposema uchumba ni miezi miwili, mwezi wa tatu lazima mfunge ndoa. Uchumba ni miezi 6, uchumba ni mwaka mmoja. Hakuna pahala Uislamu umesema hili. Uislamu umeliacha kuwa ni makubaliano ya familia pande zote mbili, ila Uislamu umehimiza ndoa ifanyeje? Iharakishwe. Tunaelewana jamani, eh? Uislamu unahimiza uchumba usikawie sana. Kwa nini? Kuna watu mafatani, mahasidi, watatia pale fitna baina yenu, uchumba utavunjika. Kipindi ambacho ni mchumba wako, pana masharti gani katika kuishi naye? Ndio maana nikasema hii ni mada nyingine yenye kujitegemea, lakini niseme kuna masharti kama 6 ya kuzingatiwa pindi utakapokuwa na mchumba. Na mchumba jamani, ni binti halali uliyemposa kwa wazee wake, na posa yako ikafanyaje? Ikakubaliwa. Huyo ndo mchumba. Lakini hawa vijana wanaokutana mitaani ambao nikasema love you love you too, hawa ni mahawara tukisema la haki. Lakini mchumba wako ni yule uliomposa na uchumba ukafanyaje? Ukakubaliwa, wewe sasa ndo mchumba wake. Uislamu unasema akishakuwa mchumba wako bado si halali yako. Zingatia mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, alla yakhlu ahaduhuma bil akhari mutlaqa, kukutana na mchumba wako mkaketi peke yenu chemba private, hili limekatazwa. Familia zingine zisizojitambua na ushaposa, basi ukienda nyumbani tu, we fulani mwenzio kaja, hayuko chumbani, pita baba, yuko chumbani. Hayo katika Uislamu hayapo. Wewe na yeye bado shekhe, pana kizingiti, pana ngao kubwa baina yenu. Mnaweza kukutana kwa sharti, lazima yeye awe na mtu wa tatu, kaka yake, baba yake, ami yake. Wawili peke yenu haiwezekani. Kwa nini? Hapa shekhe, pana positive na negative. Mkikutana shoti ya umeme inaweza kupatikana. Tunaelewana mashekhe zangu, eh? Ah, ni mchumba wangu, tunatoka out. Hakuna habari ya out wala in katika Uislamu. Out akishakuwa mchumba ndani mke wako na sio mchumba wako. Kwa sharti la kwanza katika masharti ya uchumba, msikae peke yenu. Ukitaka kukaa naye kuna vitu vya kuzungumza, labda nyumba tufanyeje, au labda si kitu gani, awepo na mtu wa kati. Sharti la pili kwa haraka haraka, mkikutana msipeane mikono. Maana mwingine anaweza kaona kashakuwa mke wake, anakwambia na mahari ishatoa shekhe. Shekhe, hata kama umetoa mahari na baba yake mahari, bado si mke wako, huruhusiwi kumpa mkono. Jambo la pili, yani mnakaa mbali mbali, msikaribiane. Sharti la tatu, adamu lkalam illa bihaja, hamtakiwi kuzungumza mara kwa mara isipokuwa kwa dharura. Na nataka nikuhusieni kama wadogo zangu, tathmini inaonyesha sisi wanaume bwana ni watu hatari sana. Kipindi cha uchumba hao mabinti tunawaendekeza sana. Ah, masha Allah, tabarakallah, kuchati kila siku, asubuhi, mchana, jioni, kama dozi ya malaria. Usiku wa mlali mashekhe mpaka saa 6 unachati naye tu, mnasubiri tu ndoa lini, ndoa lini. Majina kibao, baby, honey, sweetie. Na siku hizi wanaivuta, wanawekea mada sweetie, wanawekea mada katika ahkamu tajwidi zile za kuvuta zile. Lakini ukishamuoa husikii tena honey, husikii tena baby, Unamuita jina lake tu, fulani we. Ah, shekhe. Ukishamuona ndo zidisha mahaba, majina matamu matamu, mwite mwezi, mwambie anti gamar, wewe ni mwezi. Ndio mwanamke mmoja mume wake alimuuliza akamwambia hivi, nilikuwa wallahi natamani natamani uchumba wetu ungekuwa mrefu kuliko hivi ulivyonioa haraka. Akamwambia kwa nini? Akasema kipindi cha uchumba kila siku napata zawadi kutoka kwako, zawadi za hapa na pale, maneno mazuri kwenye simu kila siku, makopa kopa yale, si moyo wako si umefanyaje? Lakini tangu umenioa mke wako wa halali ala sunnati llahi wa rasuli, sione tena zawadi, maneno mazuri, mpaka nikasema hau tungekuwa wachumba tu kwanza kwa muda mrefu. Akaambia mke wangu, tangia lini samaki baada ya kumvua unamwekea chambo tena kwenye ndoano? Mnajua chambo eh? Si ndoano unaijua, ukienda kuvua si unatupa ile ndoano yako kwenye bahari, unamwekea nini? Utaweka nyama au utaweka nini? Siku hizi mpaka dagaa, si ndio? Kumvutia ile chambo mkamate. Ukishamvua sikumpiga bisu tu, si ndio hivyo? Akaambia mimi nilikuwa pale, zile zilikuwa nataka nikuvue, chambo ilikuwa ile. Msifanye hivyo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anampenda sana mke wake Bibi Aisha. Na kuna wanaume leo ukimuuliza bwana, nani mtu wa kwanza duniani unampenda? Anakwambia Allah. Kwani Allah mtu? Nimekuuliza nani mtu wa kwanza duniani unampenda? Allah. Shekhi, Allah mtu? Ah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunajua ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukitoa Allah, yeye ndio mtu wa kwanza anastahili mapenzi namba moja. Paul, mke wangu. Bwana Mtume anaulizwa ayu nasi ahabbu ilaik, nani mtu wa kwanza unayempenda kuliko watu wote duniani? Akasema Aisha, mke wangu Aisha, bila ya noma wala kokoro. Na nielewa mashekhi zangu, nani mtu wa kwanza unampenda? Akasemaje? Mke wangu Aisha. Akasema ya Rasulullah, hatujakusudia wake zako, tumekusudia hao maswahaba wa kiume. Akasema ala abuha, basi baba yake Aisha, ambaye ni nani? Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu arda. Kwa hivyo wachumba mnaruhusiwa kuongea kwa simu, lakini kwa dharura. Na mkiongea msiongee maneno ya mapenzi. Maana siku hizi kuna video calls, hebu nikuone shekhe, huruhusiwi kumuona, zile nywele bado sio zako. Wala yubdina zinatahunna illa libuulatihinna. Kasome aya nambari 31 Suratul Nur. Wala wasidhihirishe mapambo yao ila kwa waume zao. Ujawa mume shekhe. Ukimpiga tu salamu alaikum, shekhe kama unajeshi, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Hujambo? Sijambo. Umesema unataka rangi gani pale kwenye chumba? Nataka cream na nini na nini. Okay, sawa. Shukrani. Salamu alaikum. Mambo. Wallahi natamani sana leo hii harusi ifike. Shekhe utamkaribisha shetani. Wanawachuoni wanasema usiregeze ulimi. Najua ngumu kwa vijana wa sasa hivi, lakini kandamiza nafsi shekhe. Kandamiza nini? Kandamiza nafsi. Kwa hiyo wanawachuoni wanasema kusiwe na maneno baina yenu ila kwa dharura. Lakini hii ni ya ngapi? Ya tatu eh? Ya kwanza msikae chemba peke yenu. Ya pili msipeane mikono wala msikaribiane. Ya tatu msizungumze ila kwa maneno maalum na kwa dharura. Na ya nne mkikutana hivi usitaki akuwekee mapambo yake wazi. Kapaka hina, labda hebu nionyeshe hina zako, ile mikono Sheikh bado haijawa halali yako. Kandamiza nafsi Sheikh. Tayib. Yani ukimtazama kwa kuwa ushamuona mara ya kwanza usimkague tena. Tano, mkizungumza msizungumze kwa maneno ya kuregeza sauti, wala ya binti asiregeze sauti, wala wewe usiregeze sauti. Na mwisho akae mbele yako hali ya kuwa ana full hijab.
Asije akasema kaja mchumba wake akakutokea na jinzi. Na nikwambia kitu kimoja, suruali hizi zilivyokuwa zina mitihani, mwanamke hata awe mbaya vipi, akipiga suruali anapendeza. Hili lichukue hili. Suruali zikisha banabana na Allah alivyowaumba na figa zao na nyonga zao, utamwona mzuri tu. Zile shekhe mnunulie baada we kuoa. Ukishamuoa mpige na suruali, mpige na kimini, mpige na kibukta, lakini ni wewe na yeye tu ndani. Mechi ya Simba na Yanga. Sawa jamani, eh? Mmenielewa mashekhe, mjanielewa?